Mnamo mwaka 1977 tarehe 5 mwezi wa pili, chama cha CCM kilizaliwa kutoka katika muungano wa vyama viwili Afco Shirazi na TANU. Hapo ndipo kilipozaliwa chama cha CCM, na leo tarehe 5 mwezi wa pili 2025 kinahitimisha miaka 48 toka kuzaliwa kwake. Hujambo na karibu mtazamaji wa SK Online TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa hapa SK Online TV. Leo tupo Nyarugusu kwa Bizuhura kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusu kuzaliwa kwa chama hichi cha CCM toka mwaka 1977 mpaka sasa hivi mwaka 2025, kuna mabadiliko gani na je, kipi kilitokea mpaka muunganiko huu kwa sasa kinachoitwa chama cha CCM ilikuwaje? Utakuwa nami mtangazaji wako Zuhura Salum pamoja na piga pichango Haris Mohamed. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ili upate kujua historia ya chama hiki cha CCM ilipotokea mpaka sasa hivi kinapoendea.
Nimezaliwa mwaka 1953 lakini kwa 54, Bambi, wilaya ya Kati. Mimi nasema nashukuru kwa kuja nyinyi wanangu waandishi wa habari, kuja kwanza kuja kutaka hali yangu. Mimi si jambo, alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi sasa tuko katika shamra shamra zetu za 77 kuzaliwa chama kipya. Nasema mapinduzi. Juni nimeiona 61, niliona mkiki wake, niliona habari zake. Nasoma lakini mkubwa. Niliona Juni 61 walikuja wazungu wale wa Marekani, walikuja wa Kenya, askari wa Kenya wale. Lakini miaka hiyo mnafanya kazi zenu, lakini ikifika saa 12 hakuna kuwaka moto, hakuna kitu chochote, na nyumba kimya mji mzima, na ndani kama mna silaha mkazifiche hatua, sio nyumbani. Na ukikutikana nayo silaha ndani ya nyumba, ikiwa kisu, ikiwa kiwembe, ikiwa chochote, askari wa Kenya akaingia na anakuhukumu. Kwa maana hiyo tulikuwa ni watu wa kuwa tulijitahadhari. 61 hiyo Juni 12 mshaingia ndani, mzazi moto hamna, labda kijinga kile cha moto, hakuna kuwashwa taa, mji shwari, mji kimya. Paka wao tuliambiwa wamekuja kulinda amani, walikuja kulinda amani, lakini nao walikuwa na kamandi zao wao kama wao. Ile kamandi zao ni kuwa wewe usikilize amri kwao tu, sio wewe akusikilize amri wewe. Hiyo nimeifahamu na hiyo mimi nilikuwa naiona. Kwa Mungu akatujalia tukenda, akatulia 61 ile Juni. Mungu akajalia tukenda zetu 61, 62, 63 mpaka 64. Lakini tuko katika hali ya kuwa tumekosa raha na amani. Tunaishi lakini tumekosa raha na amani. Unajua kipindi hicho ngozi nyeusi haina thamani wanangu, ilikuwa haina thamani. Unasoma lakini huna thamani. Unaweza kuwa wewe umefika wa kwanza au wa pili, lakini maksi yako haiji kwako, na huna pa kwenda kushtaki, huna pa kwenda kusema, huna haki ya jambo lolote. Wewe ni mtu ulikuwa kama uliotiwa ndani ya tungi au tuseme yai lile. Hatukuwa na uhuru, hatukuwa na kujinafasi kama sasa hivi, hatukuwa na chochote. Wewe hata ugongwe pale na gari, nenda zako kituoni, unaambia sasa tufanye nini? Na kagongwa nani? Ah, huyu, nenda zako. Tulinyimwa haki zetu, tulinyimwa kila kitu. Mimi ninapokuambia tulinyimwa, mimi mwenyewe ninapokuambieni nilikuwa mstari wa mbele sana wa kila kitu katika skuli. Ukiniambia sarakasi, ukiniambia baskeli, lakini maksi zetu zilikuwa sijui zinakwenda wapi. Hatukuwa na nafasi ya kujiweka sawa mpaka mapinduzi 64 nayaona nayatizama, kina mzee marehemu mzee Karume tunamuona, Anakuja pale, lakini tulikuwa tunamuona mtu kwa wakati, hatukujua kama ni atakuwa rais. Mpaka 64 tayari tupo, lakini sie pale skuli tunasoma, lakini sio mdogo. Tunaambiwa haya, kumeingia kafyu, watoto wote majumba haya. Tukaondoka tukarudi majumbani, haya kajificheni. Lakini hapakuwa kama mapinduzi yale, ilikuwa ya kumwagika damu kupita kiasi. Lakini kiasi ya kuwa tunaona nini kinatokea na nini kinakuja. Sisi tulikuwa nao Waarabu kule kwetu Chwaka, mmekulia kijiji cha Chwaka. Wale hata walivyoondoka hatukuwajua sisi, na walikuwa wanatunyima haki. Mimi mwenyewe nilikuwa nasoma, basi wanashona vyarahani, ukaenda ukota kitambaa nakwambia kakutuma nani? Maana wazee wetu walikuwa sisi Afro Shirazi Party, familia nzima. Basi unaulizwa wewe, nani kakutuma vitambaa? Ah, shangazi. Ondoka, kamwambie shangazi yako ajihesabu wewe. Yeye kama hasikii tunavyosema, yeye atakuja fyagia kwa maziwa kibanda chetu cha mbuzi. Na sisi tunachukua ujumbe tunapeleka nyumbani. Ile skuli ilikuwa mtihani wanangu, msione sasa hivi mstarehe, sasa hivi mnasoma kwa nafasi, kwa kila kitu. Sisi ilikuwa darasa la 8, ukifeli umefeli, huna panda kuripiti, huna pa kwenda kuomba, kwa nani anakushughulikia? Ngozi nyeusi wewe una thamani mbele ya ngozi mtu mweupe? Huna thamani. Hakukuwa na thamani kabisa. Basi ilikuwa wakati wa mitihani, anakuja mwalimu mmoja, mwalimu mkuu huku Mngazija, akiitwa Bi Husna, namjua kama pesa, atatoke sasa hivi kesha fariki. Anakuja darasani, nyie huko, alikuwa hatuiti kwa majina, nyie huko njoni hapa, anakuulizeni wewe, kwani mlangoni kumewekwa nini? Unajua utoto si utoto kabisa, lakini unajieleza ilivyo. Mimi kwetu kuna kisima, kaa kule. Na yule mimi kwetu kuna jogoo, kaa kule. Tumekwenda hivyo, kumbe anatufanya sisi tuingie katika matundu. Hata siku ya mtihani anakuja mapema, anakwambia ni mpira huu, mita ngapi sikuoneni, kachezeni kule. Tunacheza basi, kumbe ikifika time anawaita ambao wale wazee wao waliosema sisi tuna majogoo mlango, wale watafanya mitihani wale, sisi hatufanyi. Lakini tunajiuliza muda mkubwa tu mambo tucheze mipira wanawake kwa wanaume, mbona mpaka sasa hivi hatujaitwa? Tunarudi, mwalimu, mlikuwa wapi? Tokeni. Hakuna mitihani, hakuna nini. Tulikuwa ni watu tuliokuwa kama tulikuwa tukizalilika kusema kweli. Lakini baada ya kushakuja haya mapinduzi, ni mkombozi wetu Mzee Karume na wenzio alifanya kazi, alhamdulillah. Mimi namkumbuka kwetu, wazee wangu, mamangu alikuwa anasomesha chuo, alikuwa anakuja pale nyumbani, anaita watoto chuoni, anakuja anatembea, na hivi na hivi na hivi na hivi, akisha wewe anaondoka na gari yake. Lakini baada ya kusha mapinduzi, wanangu, sisi tulisoma vizuri na tulikuwa tunatenda vizuri, mpaka watu wanajiuliza, kumbe na huyu alikuwa katika mkumbo wa kupasi, kumbe na huyu alikuwa yuko katika mkumbo wa kupasi. Maana lilikuwa kila linalotokea sisi tunanyimwa ule uhuru, mpaka wazee wetu walikuwa hawana uhuru, hawana kabisa. Udhalilishaji, kukebehiwa. Wewe unakabihiwa hivi, anaweza kukuita we hivi, ukenda nikuita umechelewa pale, ya kibao tu. Unapokwenda sema, huna pa kwenda kusema, huna pa kwenda kushtaki. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Abeid Amani Karume, Mwenyezi Mungu alipanga yawe, bila kupanga yeye hayawi, lakini Mwenyezi Mungu kwa bidii yao aliwapangia kina Mheshimiwa Mzee Thabit Kombo, wengi tu, viongozi wengi ndio nawajua jua, aliwapangia siku fulani, tarehe fulani, mtaondoka katika udhalilishaji. Kweli mapinduzi yale tukapata uhuru, tumejitawala mpaka leo. Mimi nasema alhamdulillahi rabbil alamin, tumetoka katika unyonge, tumekuja hali ya juu. Ni sasa watu tulikuwa ndani ya shimo, tumekuja juu, na sidhani kama atatokea yoyote Kuiendesha nchi hii bila Chama cha Mapinduzi. Sisi mwongozaji ni peke yake Chama cha Mapinduzi, wala tusighilibike, wala asitokee mtu kughilibika. Atakaye kutuongoza Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa Afro Shirazi Party Zanzibar, ilikuwa tano bara, lakini watu hawa wakakutana wakasema, kwa nini kisiwa cha hapa na hapa leo tusiwe wamoja? Tuwe kama wakimbizi, haiwezekani. Watu wakapanga, wakapangua siku ya kwenda kuchanganyisha mchanga. Tunaona si watoto kabisa, wazee wetu wameondoka, wamekwenda wakachanganya mchanga, akafanya kila kitu, watu na mashamra shamra na kila kitu, sio magoma mji mzima. Lakini peke yake ilikuwa ni faraja kuchanganya udongo wa Zanzibar na udongo wa kule, kuunga udugu na udugu na umoja na mshikamano, bila mahala popote unapokaa, bila kuwa jirani yako ukasema unamwekea uadui hukumfanya ndugu, basi hata adui ni rahisi kupenya na kuja kukuathiri wewe. Lakini mpaka leo alhamdulillah, tulikuwa tuna pasipoti, sasa hivi hatuna pasipoti. Na zamani mpaka upate pasipoti ndio usafiri kutoka huku kuja huku, lakini sasa hivi alhamdulillah, na mengi tumeyaona na watoto wetu wanayaona na sisi wenyewe. Mimi nasema Mzee Karume fadhila sina ya kumlipa, nasema sina, najikumbuka, nafahamu. Akaja skuli pale akasema haraka, wakati wote yeye keshakuwa rais, hapa nataka iundwe Pioneer. Tupo sisi sote tumejikushanya skuli, tumeambiwa Pioneer haraka, tukachaguliwa. Lakini Mungu alijalia nilikuwa mwanamke peke yangu. Tulijikushanya wanaume, wanawake, wale wenzangu wazee wao wakakataa, wale wakatoka, wale, lakini nikawa mwanamke peke yangu na nikaa naongoza Pioneer. Alipenda sana Mzee Karume, nikaiongoza Pioneer wilaya ya Kati. Anakuja akarudi, akija analeta salamu, mimi nakuja, vijana wangu ni wakuti. Tukaunda goma letu la ngozi, mimi na rungu, nakumbuka na akili yangu na rungu langu, naongoza bendi yangu ya Pioneer. Anakuja akarudi, Mungu akamjalia, akaja akasema, nimependa sana na nimefurahi sana watoto wangu wako hivi. Marehemu Mzee Karume, kwa nini mapinduzi tayari nchi yetu wenyewe tusijitawale? Kwa nini tusiwe na furaha? Basi mimi nitatoa nafasi ya scholarship hapa wilaya ya Kati Chwaka. Mungu akamjalia ile nafasi ikaniangukia ya scholarship kwa bidii yangu alivyokuwa akiniona yeye mwenyewe na ukakamavu wangu na nidhamu yangu, na alikuwa anapenda sana mtu mkakamavu, akanifanyia scholarship mwaka 1966. Scholarship yangu kenda zangu Ujerumani, nikakaa Ujerumani miezi mitatu. Lakini ile scholarship yenyewe si kama tunakwenda scholarship labda kutembea nini, kuna kitu ndani yake tulikuwa tukikisoma na tulikuwa tunajua nini na kitu gani tulichoendea kule, kutaka kujua wenzetu vipi, lakini kidogo kidogo kujifunza na siasa. Tulikuwa tunajifunza siasa nini, siasa kitu gani. Kwa bahati mimi wakanikubali wale wenzangu. Tuliporudi hapa alhamdulillah rabbil alamina, akanikubali mheshimiwa marehemu Mzee Karume. Nikawa mimi nakwenda pale, akinihitaji mimi nakwenda pale, na huku nkanaongoza. Akanipa wilaya nzima ya Kati, akanambia wilaya nzima itakuwa ni yako mama, kufanya hivi kufanya hivi kufanya. Nikashukuru alhamdulillah, na wenzangu wakapanuka akili na wao wakajiunga. Lakini na upande mwingine na tukajikuta tuko huru kuliko tulikokuwa huko 61, 61 mpaka tukafikia 68. Hapakuwa na uhuru, hapakuwa na chochote, ilikuwa ni kama udhalilishaji. Haki ni yako mwenyewe, lakini hupewi ile haki, hupewi. Sasa unaambiwa sasa, we nini we gozi we, unaambiwa gozi tu we gozi we, njoo. Mtu mweusi anavyokufanyia yule vyovyote kwake yeye ni sawa, yule mtu mweupe. Lakini ulipokusha Pita mapinduzi hapo tena unyanyasaji ukawa haupo. Mungu akamjalia, basi katuwekea mambo sawa.
Katika huo mwaka 1977 ambapo sisi mlipozaliwa, nyinyi kama ambao watu ambao mliokuwepo Zanzibar, mlijisikiaje kuundwa chama kimoja kutoka vyama viwili ambacho TANU na Afro Shirazi? Mlijisikiaje? Furaha yenu ilikuwaje?
Naam, ndio. Narudia tena, nilikupeni mfano mdogo nikakwambia ukiwa na jirani yako basi kama hukuwa naye karibu haiwi raha, lakini tumejisikia raha Wazanzibari wakubwa kwa wadogo, raha na furaha kuungana, tukapata chama chetu CCM. Ilikuwa TANU na Afro Shirazi, lakini kwanza ilipokuja ilitafsiriwa CCM ni kuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mkubwa mdogo alishangilia, hata vizee wote walishangilia, na tulipokea kwa furaha sana, wakubwa kwa wadogo, Zanzibari na bara kuungana. Sisi sote ni ndugu, tusidanganyike Wazanzibari na Wazanzibari sote tuko kabila hili, tuko watu hawa. Vizuri kuunganishwa chama. Sasa mimi na waasi vijana hawa watizame walipo, wajue walipo na wanakotoka na wanakokwenda. Wametoka ndani ya mifupa ya Chama cha Mapinduzi. Kushawishiwa tu bure hakufai, kushawishiwa hakujengi wala hakufai. Warudi ndani ya mikono ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi si hawa wapo, sasa hivi wanarudi wanahangaika, mtu wanapita BBC ndio tunataka hivi, tunataka hivi. Naambia je, sasa mmekubali eh? Kwa nini wanataka warudi? Eti bibi kulikuwa kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Sasa hivi wanakuja kadi mlikuwa mnadharau nyinyi. Sasa je, sasa wanafahamu na watafahamu, na mimi na waasi wafahamu, wajijue wanakotoka na wanakokwenda na walipo. Hakuna, mimi nasema hakuna chama chochote kitachotuweka salama au kutuvusha salama ila Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo vijana na waasi sana waungane na mikono ya Chama cha Mapinduzi ili kuleta maendeleo, kuleta mshikamano, kuleta umoja, kuleta amani, kuleta utulivu wa nchi.
Na mtazamaji wa SK Online TV, hapa ndipo tamati ya kipindi chetu cha leo. Tumemsikia mzazi wetu ameelezea mengi kuhusu kuzaliwa kwake kwa CCM ambapo hadi leo kumetimiza miaka 48 kutoka 1977 mpaka sasa hivi 2025, na kuna muono mkubwa ambao ameweza kuuelezea kuhusu chama hiki cha CCM. Asante na kwa heri, tukutane muda na wakati mwingine.